Hello guys, welcome back to our YouTube channel. It's BENNANN Family here. Leo tuko jikoni, hatuyuko Murando. Leo acha tukue na nyinyi pamoja jikoni. Tuoshe vyombo, tupike pamoja. Leo ni tunatayarisha supper pamoja. Acha tuanze pamoja. Tuanze na vyombo ndio tuanze kupika. Kuna vyombo bado hata sijaosha za lunch time. Ndio sasa nataka tuanze. Tuende pamoja. Aki na msisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Muendelee kuwatch na at least mkuwe mna watch video hadi mwisho. Vibe vibe vibe. Huko kwa BENNANN Family ni vibe tupu na kuzunguka America pamoja. Hii ndio life ya nawaambia aje, life ya stay at home mama. Stay at home mom. Huku sasa bado mimi si work lakini nashuka. Mwenye kwa around here Ohio State bado nashuka, unaweza ni contact. Una comment hapo, unaniambia uko nini, lakini na kwa nyumba ndio utakuja. Acha sasa tuanze pamoja. For now bado niko kwa nyumba, niko na mtoto ya 4 months. Na unajua huku life ni unaonyesha life ya kukaa huku ukiwa mama uko na mtoto. Kenya ulikuwa umezoea house girl. Huku sasa ni wewe kivyako na mtoto, imagine. So huku unaamka ufanye kila kazi peke yako. Wacha sasa nikuwe nafanya kazi pamoja na nyinyi kidogo kidogo. Leo tunaosha vyombo, tukipika. Na life inasonga. Wacha tuwe tunini pamoja. Tukue pamoja watu wangu. Acha turokote nini pamoja, tuanze usafi pamoja. Acha tusongeshe nini yetu. Tuanze pamoja. Very simple life. Very simple. Ya wageni, watu wageni huko Amerika wenye bado hawajaishi, wenye bado hawana story mob. Mimi nawaonyesha normal life yenyewe. Mwanzo niko filtered. Ni normal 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 kabisa. Ya mtu normal huku. Mm. Sasa kumenyamaza ndio baby amelala. Baby D amelala, so kumetulia. Mimi na yeye. Acha tuanze pamoja. Tuanze pamoja na nyinyi. Onyesha life ya huku. Dada huku ndio zake pia zinaiva kama za home. So sasa hivi unasikia life ikiwa hard, umezoea. Kama sasa unajua kama sasa hivi ukiwa home na katoto kadogo. Unajua at least uko na msichana wa kazi anakusaidia. But huku hakuna pressure, hakuna mtu anakupea pressure. Ukiamka na mtoto akilala sasa atalala ama ukimaliza kulala labda amekusumbua the whole night. Kwa ukilala ukimalizana na usingizi yako ndio utaamka ufanye vitu zako. Hakuna mtu anakuharakisha. Kwa kunanga visitors, ati mtu anakuja kukutembelea. Huku kila mtu ako busy. Kila mtu ako busy, busy, busy. Kuna mtu anaenda kwa wenyewe. At least leo mchana nimesema acha niwaonyeshe venye huwa nafanya. Leo siko busy. Mimi huwa nashukia kwa nyumba. Huwa nashuka. Kwenye police station niko, nikikutana na video yangu karibuni sana. Imagine, mniambie shida ni gani? Hii ni washing machine, dishwasher na kuanga nayo hapa. Lakini kuitumia mimi nasikia ikiwa kazi nyingi. Nichukue vyombo nianze kupanga huko ndani, sijui nifanye nini, niharakishe. Nasikia ikiwa kazi nyingi. So, mimi washer nifanya kuziweka hapo ndani zimwage maji. Tuanze pamoja kugrow huku. Mkaone at least tukianza kwa kila step yote yenye tuna make tukiwa huku, tukue na nyinyi. Unaona ni simple tu tunaanza. Kajikoni mnaona si kubwa. But tunashukuru sana mahali tuko. Hatu complain. Hatu complain haki. Tunashukuru tu mahali tuko na sita complain tu. Maana huku kwa kukuwa na house girl si rahisi huku hapo. Ni ngumu. Huku kupata house girl huwezi weza, huku ni wewe unajitegemea. Kama bi ako area, kama ako off, anakusaidia mahali na mtoto ama na kazi kadhaa. But imagine my daughter anajua kuosha vyombo, anajua kupika kama rice, chai, mayai. Na ako just only 10 years. But nimemfunza, at least nilikuwa nimemfunza. Hapo anategemea house girl sana, nilikuwa na try kabisa. Kwa tayari anaweza jifanyia vitu. Na sasa huku mostly mimi ndio niko kwa nyumba, watoto wako shule, baba ako kazi, lazima mimi ndo nifanye vitu vingine. But si eti siwezi fanya. Kwani before nianze kuandika house girl home, si bado nilikuwa nafanya hizi kazi. Ni venye nilikuwa nimezoea sana. Kitambo. Ni moja huku nilipata iko like, wewe lazima ujitegemee huku. Acha ni tuoshe vyombo pamoja. Ndio sasa nikiziweka huko zimwage maji, nikishamwaga nachukua sasa naziweka huku. Ndio hakuna place nyingine zinaweza mwagia. Tunaanga the only place yenye ninaweza mwaga vizuri ni huku. Sasa tuoshe pamoja. Alafu mniambie, mliona ile video yenye niliwatolea? Nikawapeleka mkaona shop ya African nini yenye niliwapeleka African store. Mliona hata sisi tuko na vitu kadhaa za huku za home ziko huku. Tuko na vitu kadhaa. Sasa tuoshe vyombo pamoja. Ndio tuanze sasa kupika. Niko kamsikia tukaamke kamelala. Na ninataka kufanya kabisa mbio mbio.
Saa 7 na tunapika sasa. Niliambia kwa job night shift. So before atoke, takangia nini? Natakanga mahali mtoto analalia napika na kwa food iko ready. Natakanga kakiamka tu hivi nikiwa nishamaliza kila kitu. Mtu mwingine kanaweza lia, si unajua tu 4 months. Penye iko bado hajajinini kabisa, nataka tu kuwe hapo. Labda anaweza kuwa hana kisirani. Kesho amke pengine akiwa yuko nini? Akiwa na kisirani hataki kumwachilia hata kidogo. But kukopa huku kama ulikuwa umezoea home, iko tu na nini yake, iko na kaugumu lakini utazoea tu with time. But unasikia ikiwa na kaugumu. Especially kama ulikuwa umeandika house girl. Kama ulikuwa na house girl unasikia kuna vile unakafeel kama ulikuwa umezoea house girl back home. Ni moto. Lakini with time tu unakujanga unaanza tu kuzoea kujitegemea peke yako na kukaa peke yako huku. Huku kila mtu ako busy, kupata mtu eti mnaweza piga story na yeye ni noma sana. Alafu kila kitu lazima, kama ni watoto hawezi jipeleka kupanda basi peke yao, lazima uende wa drop, lazima uende wa pick, lakini ati hapa tu nje. Wao wanachukuliwa hapa kwa parking. But lazima ukue hapo. Unajua huku story za kuachilia watoto wenye inakuanga noma, kuachilia watoto peke yao. Hawezi shukishwa kama uyuko hapo. So lazima ukue hapo ndo uwapika. Bila hivyo wanarudishwa tena shule. Na kurudishwa shule itakuwa noma kuendea. So na tunaingi saa yenye wanachukuliwa huko. Saa 8 na 20 ndio huwa wanakuja. Basi inakuwa inafika. So na trying hiyo saa uko hapo. Natoka tu naongoja, juu hata si mbali. But na feeling ikiwa ngumu, ikiwa difficult sana. Na kama ikinilemea ile time kuna snow mingi na kuna baridi nje. So imagine unaweza acha mtoto peke yake, lazima ubebane na kenyewe, uende uangoje ama uwapeleke. Hiyo part ndio tu. Nasikianga tu kipi ya stress. Hiyo baridi yote kwa umekabeba, nasema ndio kalikuwa kamelala, unaweza kaacha kwa nyumba peke yake, imagine. Hufai kuacha mtoto. Sheria za huku si kama home unaweza kaacha kama kamelala, ukimbia hapo kwa kibanda uchukue mboga ama ukimbie wachukue huku ukajulikana hivyo, hakuwezi enda vizuri. So lazima tu ukue uko hapo umembeba. Huku hatuwezi acha mtoto kwa gari ama kuachia mtoto hii mtoto. Huku hadi my first born saizi ako 10 years. So hadi afike 12 years ndio unaweza mwachia watoto kwa nyumba, but ni like ni hours zenye ziko limited, si tunaweza enda the whole day. Kuna some hours zenye hufai kuextend kama umemwachia nini watu hii. So huku kuko hivyo. Lazima ukue karibu. Kwa maana sasa hapa mnaelewananga, mmoja wako mchana, mwingine afanye kazi usiku. System iko hivyo ya huko. Bado mimi sijaona steel wire ya kusugua sufuria, nasikia ikiwa zing'ari. Hii ndo nimepata. Na imagine hii ni misi ngumu kama ile ya home eti inaweza gwara. Hii bado iko soft kivyake. Like haitoi uchafu venye unaweza kuwa unataka itolewe, bado iko ni sawa tu. Ningebeba nikibeba vitu. Ningeweka hiyo list kwa baadhi ya vitu zenye nilibeba kuja nazo. Nasikianga ikang'arishi vizuri. Sikianga ing'arishi yake. Hata hizi sufuria sifeelingi kama zako. Zikiwa hivi vizuri. Napikanga ugali zinaungua, si kama za kwetu, si kama za Kenya. Kama ningebeba sufuria watu wangu. Maybe ningebeba sufuria kutoka home. Lakini sasa ningemanage aje? Mimi unajua kutoka nyumbani sikubeba hata vitu. Kuna watu wenye walikuwa tunakuja na wao the same time, mtu alikuwa anabeba hadi pani ya chapo.
Sufuria anasema ni ugali. Sasa mimi singeweza. Imagine nili travel peke yangu. Nilikuwa na watoto wote. Na nilikuwa bado na mdogo akiwa 3 months. Sikuwa nimerecover vizuri juu nilikuwa nimefanywa CS. Imagine hiyo safari yote na ni first, ni mara yako ya kwanza, like your first trip. Na ikakuwa international, like ilikuwa my first trip kupanda ndege. Na niko na watoto na nilikuwa na 2, 1 3 1 2. Nilikuwa na 2 layovers. Hebu mniambie venye nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimetense sana, nilikuwa I think hiyo safari yote mimi hata sikuwa naifurahia. Nilikuwa tu akili yangu iko like na nikiachwa na ndege. Kwenda kuconnect sijui gate gani ndio una flight yako unapandia. Ilikuwa ngumu. But imagine you manage. Mimi ni superwoman, no? Ah, niambie. Imagine mara ya kwanza una travel na watoto na uko na kadogo kwanza umekabeba hivi 3 months na uko na wengine pia si wakubwa. Juu wametania tangu wametana wakiwa huku. Juu my first born tukikuja alikuja ameturn last month na ameturn 10 years. Huyo mwingine alikuwa 6 ameturn this month first January ndo ameturn 7. Hebu imagine venye kulikuwa na bado kuna mabackpack. Kuna bag yenye kuna document, kuna yenye kuna at least nguo kwa mtoto kuchange na twako. Watoto pia wamebeba yenye kuna snacks zao, some tunguo twao. Unaona? Haikuwa rahisi. Na ni first. Ni ya kwanza, yani like ni time yako ya kwanza. Hata Mombasa sikuwa nishaienda mimi. Eti nishaipanda ndege nikienda. No, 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 no. Yaani kunachiliwa airport. Unashangaa we, naanzia wapi huku? Na uko na watoto hii. Alafu jua watoto huchoka haraka. Kwanza huyu wa katikati, my second born. Unajua bado ni mdogo, so anachoka haraka. Sasa anaenda kuchoka hivyo, wewe mwenyewe ushachoka, ni wenye tu huwezi waonyesha. So sikubeba vitu. Sikubeba vitu mob, lakini spices singewacha. Royco cubes nilibeba kubeba. But sikubeba eti unga. Sijui nini. Nilibeba tu nguo na spices peke yake. But at least nilikuwa niko like nasikianga, nilikuwa nasikia oh chakula za huku zote zinaonja sukari. Basi sijai kula bila cube. Inakaanga tu kuonja weird. But unaona sisi tulipata stall ya Waafrika. Ya Waafrika. But ni ya Wagana. But unajua Ghana kama ni unga ya ugali ni unga ya ugali. Mimi nachemsha nayo. Haki huku Christmas ilibo. Christmas ilibo. Imagine nyinyi tu peke yenu. Familia ya watu watano mna celebrate nini surely? Hata tu kutoka kuenda mahali. Alafu New Year, nangoja nisikie manduru huku nje ama mabaluti niende nisimame. Imagine sikuona hata mtu nje. Hata ile kusema happy new year, like sikuona. Mimi haki sijui huko watu wana. We. Nilikuwa nangoja, nilikuwa nashinda nachungulia nasema saa 5 na 15 kama ndaona watu wameenda kwa parking. Wameanza sasa happy new guy, hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Tulikuwa tu ni sisi. Tukajiambia tu happy new year sisi wenyewe. Hata sisi hata ni kama tatu, lakini sikulala. Kwa hapo tukinini. Hadi sikuona. Alafu nangoja hata ukiingia kwa Walmart usikie tu happy new year. Hakuna. Ama ni jua mimi nishaisalimia kadhaa naambia happy new year lakini wanajibingi si warudi though. Wanakuonyesha tu wanakuambia happy new year. Mimi nangoja waniambie. Unajua sasa uko home, si unajua tu Kenya. Ukipita tu happy new year, happy new year. Huku hakuna kitu kama hiyo. Huku sikuona kitu kama hiyo haki imagine. Hii ni mtu wangu vizuri. Nasikianga ikiosha vibaya. Na sijai kutana na nini. Kama ni mimi ndo sijaitafuta vizuri kwa Walmart. Hebu wenye mko huku mniambie kama naweza pata Walmart haki. Kama naweza pata steel wire huku kwa Walmart. Jua mimi sijui naweza chukua wapi. But si unajua bado sijui. Mtu wenu mimi ni mgeni. Mimi ni mgeni huku. Naonanga ng'ari venye nataka. Mimi ni sawa tu. Nikipata ndani mimi nafurahia. Kwenye mtakutana na hii video mko US, mniambie haki kwenye naweza pata steel wire. Unajua ukiosha sufuria ukiona ikishade, kuna venye unasikianga vizuri ukiitumia. Ikiwa safi safi safi. Kuna venye unasikianga ikiwa very clean ukiitumia. Nilikuwa nimetoa hizi. Zenye nilikuwa nimezifua. So na try kurudisha zingine. Za hapo.
Sasa tumemalizana na vyombo, tuanze sasa kuprepare. Tuonyeshe sasa kenye tunapika leo. Sasa tupanguze kwa jiko tuanze kupika. Imechafuka nikipika lunch huku. Sikuwa nimepanguza. Iko ready. Tumemalizana na vyombo sasa, wacheni tuingie kunini? Pika. Nisahau aje vitu. Nyama nilikuwa nimetoa kwa fridge, nikaweka hapa kwa bakuli. Hii ni beef. Leo tunatumia beef. Na iko pieces kubwa kubwa, so natry kuzifanya zikuwe kidogo kiasi. So, acheni sasa tuanzane sasa na beef. Katekate beef ndio tuingie sasa kwa nyama. So tutengeneze ikuwe small pieces ndio at least iweze kunini. So unaona tunanuanga zikiwa pieces kubwa. Tunatry kuzipunguza pieces. Sasa tuweke ianze kuboil. Tumesema recipe yetu leo ni tunapika beef mukimo ya njahe. Hizi ni njahe. Mnaona? Hii ni njahe nimeboil. Oh, sikununua kazi imeiva, nilinunua zikiwa mbichi nikaboil, nikaziweka kwa tupepa. So leo acha tu nini hii. Tupike mkimo ya njahe. Mwambia sisi bado food za huku hapana. Tunatry venye tunaweza at least kukula healthy. Food za huku ah ah. Kama mimi mnaona nanyonyesha. So kabisa na try at least nipate food yenye inaweza nipea nini? Maziwa, si mapiza, mabaga. Imagine hadi watoto wangu wanabebanga lunch. Wanabebanga food. Hebu nawauliza reaction ya watoto wao wakikula hii food. Jua wakulangi ni ya shule. Mtu maji moto. Bado ziko na ice, hazijatoa kabisa. Before hapo kama at least chapati tumeshapika pika. Tumesonga kiasi. Mimi huko unazoea kujifanyia kila kitu peke yako. Maliza kazi zako ufanye nini? Kila kitu make sure iko sawa. Na prefer kupika mapema Tuoshe pamoja. Nini sasa? Chemshe. Tutatumia tena. Tuchukue waru. Tunatumia waru za red. Unaona? Hizi ndo unasikianga kama za home. Ukinunua zile za brown, wewe zinaonjanga maji zile za brown. So hizi ndo unasikianga at least zikionja kama za home. Tuchonge mbio mbio. Hizi waru before nijue ni gani ndio mzuri, he. Nilikujanga huku na nikanunua zile hizo za kawaida zinakaa kama za home. Guy, unajua hizo waru ziko na maji. Haziivi? Zinaonja maji kabisa kabisa. So at least hizo ukipika unasikianga yenyewe zinaonja za nini. Chenye ilinitesa ni waru. Like before nijue poa waru na mayai. Mimi najua zile mayai za white nasikianga kuna venye sisikiangi zikinini. Nakuja. Chum. Ndio waka kama mtu kameamka. Say hello. Hello. Semea watu. Sema hello. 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 Mwambie mbona unalia? Mwambie unalia wewe. Huyu itabidi tumweke kwa mgongo sasa. Nimeanza kumfunza. Baba. Baby kwa mgongo. Haya, kaa hapo sasa. Tupike. At least hizi anabebeka yake we. Hapo mbeleni ilikuwa ni stress, haizi bebeka. Sasa ilikuwa inabidi unasimamisha kila kitu yenye unafanya. Sasa hizi nimeanza kumfunza mgongo kidogo kidogo. Juu sasa akianza kulia na kuna vitu unafaa ufanye ama unashuka, utafanya nini? Unambeba tu. Kuna siku nilikuwa nashuka mzungu mwingine hapa. So last week mtoto ameanza kusumbua, nimechukua mtoto nimebeba. Alikuwa ananiangalia weird. Ananiuliza kaka kopoa. Wanaona ni kama kitu fani sana kubeba mtoto kwa mgongo. Ndio wako. Say hello. Hello. Baby. Ukisema utangojea ile saa mtoto ametulia ndio ufanye kitu yake we. Si utakaa mchafu sana. Ndio utakuwa ushafanya kila anything kwa nyumba. Unajua mtoto mtu kuna saa kanaweza amua kakae macho. Kwanza kakijua hiyo siku kuna kazi za kufanya. Ile siku kanakuanga na kisirani. Nikiwa Kenya nilikuwa na watching videos za watu wenye wako huku. Haki nawahurumia we. Kumbe siku moja nilikuwa ni mimi ndahurumiwa. Siku moja itakuwa ni mimi najifanyia, najilelea, najipikia, najiklinia. Ile tulianza story za kukuja huku, hiyo ndo part yenye ilikuwa inanishtua. Nilikuwa naogopa hiyo kukua eti niko na mtoto peke yangu. Unajua saa ingine, najua wenye mko na watu wengi mnajua, unanyonyesha saa ingine unasikia njaa usiku. Oi, hizo mzai ako nini? Tuseme kabisa hiyo ako night shift, uko peke yako kwa nyumba na watu. Ah, sasa unasikia tu vivu ya kutoka huko bedroom kuja kitchen kujichukulia. Ah, si rahisi. Ningekuwa home ningekuwa nimejaa hivi. Kwa nimelishwa vizuri kulishwa. Ndio nikuitisha hapo unapikia unaletewa kwa bedroom. Oi, ni huku ni uamke ujipikie. Kama unataka kukula. Ama kama unataka nini unaenda ujichukulie chakula.
Pengine uko sleepy ndo kamelala, tuseme kameshinda kamekusumbua. Na tu kamenyonya sasa kamelala, lakini niambieni. Utaamka uende ukaanze kukula ama kwanza utasema acha kwanza nilale lale before kaamke tena? Juu nayo nisumbua usiku haki. Unajua mtoto bado hajaanza kulala vizuri since nimpate, like akuje. Mimi kwanza nadhani ni months. Nilikuwa nadhani ni ile colic tu peke yake, kama colic kama ile story ya kuumwa na tumbo ya watu hii. We, but hapa saizi bado. Bado halali. Ananisumbua sumbua tu. Natupanga hadi kwa waru nikiboil salt, imagine. Natakanga ili niweke sasa ninachemsha vitu. Napenda kuweka nikichemsha. Na nikipika. Sasa hizo zimeanza kuchemka. Unaona? Hizi nimeweka sasa zimeanza. Zianze kuna nini nyama pale inaendelea kuchemka, waru inaendelea kuchemka. Unajua huku tuko na avocado pia. Unaona? Kuna avocado kwanza zile za ash. Ndizo zinauzangwa huku. So mimi zinunua. My avocados. Ndio hizo. Haki mimi napenda avocado. Hata nikiwa Kenya hakuna mimi sijuangi kukula kama sina avocado. Lakini nioshe ndo tukatakatia hapa cabbage. Bado sina vitu mob. Vyombo sasa. Shafanya hivyo. Nasaidia vitu zinasonga kusonga kiasi.